Akujalie neema ili uweze kutunza ujumbe wa maneno haya kwa uaminifu moyoni mwako. Ujumbe huu uwe kanuni ya mwenendo wako, ukukumbushe wajibu wako wa utumishi wa mchungaji mkuu, ili huduma hii ya uaskofu unaokabidhiwa leo iweze kuwa baraka kwako na kwa wale utakaopewa kuwaongoza. Unatazamiwa kwamba hutasahau utakatifu wa huduma hii, bali utatafuta daima kwa njia ya maombi, hekima, uweza, nguvu na ujasiri toka kwa Mungu mwenyewe, ili uweze kutimiza kwa uaminifu utume wako. Sasa ukiri mbele ya Mungu na mbele ya usharika huu imani ya mitume.
Namwamini Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi. Namwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulibiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kikristo lililo moja tu, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amen.
Mungu akusaidie kudumu katika imani hii mpaka mwisho. Sasa mbele ya Mungu na mbele ya usharika huu ninakuuliza, je, uko tayari sasa kupokea wajibu huu wa kuwa askofu wa kanisa lake Mungu na kuahidi kutimiza wajibu wako huu ukizingatia ulivyoapa mbele ya Mungu na mbele ya washarika ulipobarikiwa kuwa mchungaji?
Kwa msaada wa Mungu niko tayari.
Je, utakuwa mwaminifu kuwasimamia na kuwalea katika msingi wa neno la Mungu wachungaji na watumishi wengine wasio wachungaji utakaopewa kuwaongoza?
Kwa msaada wa Mungu niko tayari.
Je, utakuwa tayari kuulinda na kuutetea umoja wa kanisa la Mungu popote duniani?
Kwa msaada wa Mungu niko tayari.
Unaamini na unakubali kusimama daima juu ya neno takatifu la Mungu, yaani Agano la Kale na Agano Jipya, ukiri wa imani ya Nikea na ile ya Atanasio na katekisimu ndogo ya Daktari Martin Luther na ungamo la Augsburg lisilobadilishwa? Uko tayari kushindana na kila fundisho linalopotosha, ukiangalia kwa makini ya kuwa Yesu Kristo anahubiriwa sawasawa kwa kufuata neno la Mungu na kuhakikisha sakramenti takatifu zinatunzwa na kusimamiwa kama yeye alivyoagiza?
Kwa msaada wa Mungu naamini, nakubali na niko tayari.
Unakubali kuishi maisha ya Kikristo yanayolingana na utakatifu wa neno la Mungu utakalokuwa unalihubiri na kulifundisha, ili wale wanaokuzunguka wamwone Yesu Kristo kupitia wewe?
Ndiyo, nakubali na ninaomba Mungu anisaidie.
Sasa ninakuomba uweke nadhiri ya utumishi wako mbele ya Mungu na washarika hawa.
Mimi Mchungaji Daniel Henry Mono naweka nadhiri yangu mbele ya Mungu na mbele ya usharika huu kukubali na kupokea huduma hii ya uaskofu katika kanisa la Mungu. Naahidi siku zote kwa msaada wa Mungu kujiweka chini ya mapenzi yake ili aniwezeshe kukataa uovu wowote, anipe hekima, upole, unyenyekevu, uaminifu, uwezo wa kuliongoza kanisa katika hali ya utulivu, umoja, upendo na amani. E Mungu, nisaidie niweze kutimiza wajibu wangu wa kiuaskofu katika uweza wa nguvu ya jina la Bwana na Mwokozi wangu Yesu Kristo. Amen.
Sisi sote tumesikia kiapo na nadhiri hii. Tumwombee mwenzetu huyu ili aweze kutimiza kiapo na ahadi alivyotamka leo. Tuombe. Mwenyezi Mungu, tunamweka mbele yako Mchungaji Daktari Daniel Henry Mono aliyeweka nadhiri na kiapo cha kukubali kupokea huduma hii takatifu ya uaskofu na kisha kukubali kuenenda sawasawa na utakatifu wa huduma hii. Umjalie Mungu mtoto wako huyu uwezo utokao kwako juu, na umpe hekima ya kuliongoza kanisa lako vizuri. Tunakuomba umwagie Roho Mtakatifu ili awe mtumishi mwaminifu atakaye kuwakilisha mahali popote atakapokuwa. Amen. Sasa upige magoti ili uwekwe wakfu kuwa askofu. Mchungaji Daktari Daniel Henry Mono, na kuvisha msalaba huu katika jina la Utatu wa Mungu. Beba msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo, alama ya upendo aliyouonyesha alipojitoa maisha yake msalabani kwa ajili yetu, ili ukukumbushe siku zote kujikana nafsi yako na umshuhudie popote utakapokuwa, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Mchungaji Daktari Daniel Henry Mono, vaa pete hii katika jina la Utatu wa Mungu, na siku zote pete hii Iwe ishara ya alama ya agano na umoja kati yako na Dayosisi ya Mwanga ya Kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania. Bwana aliyekuita na uitumikie dayosisi hiyo. Iwe alama ya uaminifu kwa Bwana wetu na Bwana wa kanisa Yesu Kristo. Amani iwe nawe. Amen.
Mchungaji Daktari Daniel Henry Mono, unavishwa joho hili katika jina la Utatu wa Mungu. Joho hili liwe alama ya upana wa kanisa la Kristo duniani uliloitiwa kulitumikia. Nenda ukauhifadhi umoja wa kanisa la Kristo popote utakapopelekwa kuhudumu. Amani iwe nawe.
Daktari Daniel Henry Mono, na kuvika kofia hii katika jina la Utatu wa Mungu, iwe alama ya ukuhani wake Yesu Kristo katika kanisa lake. Nenda ukaongoze kwa unyenyekevu, ukiwaelekeza watu kwa kuhani mkuu, yaani Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amen.
Mchungaji Daktari Daniel Henry Mono, pokea Biblia hii na kitabu cha nyimbo na katiba na miongozo ya dayosisi. Neno la Mungu lililoandikwa katika Agano la Kale na Agano Jipya, ambalo ni msingi wa pekee usiokosea kuhusu mafundisho ya kanisa na maisha ya uzima wa milele, uweze kuendeleza mapokeo ya kuhubiri neno la Mungu. Nenda ukahubiri neno la Mungu kwa usahihi wote. Amani iwe nawe.
Kwa mamlaka niliyopewa na Mungu kwa njia ya kanisa, ninakukabidhi wewe Mchungaji Daktari Daniel Henry Mono huduma ya uaskofu wa kanisa lake Mungu leo, siku ya Bwana ya 4 baada ya utatu, yaani tarehe 13 Julai mwaka 2025, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Bwana kubariki na kukulinda. Bwana akuangazie uso wake. Bwana akuinulie uso wake. Katika jina la Baba na Roho Mtakatifu. Amen. Baba Maaskofu, sala ya Bwana tukiwa tumemwekea mikono. Baba yetu na hata milele. Amen. Askofu anapoenda kukaa, askofu atasimama. Mchungaji, Baba Askofu Dr. Daniel Henry Mono, pokea fimbo hii, alama ya mchungaji mwema anayefia kondoo zake. Nenda sasa ukalichunge na kulilinda kundi la Bwana. Amani ya Bwana iwe nawe. Amen.
Tuombe. Tunakushukuru Mungu Mwenyezi, Baba wa rehema, kwa kuwa kwa upendo wako usio na kiasi umetupa mwana wako wa pekee Yesu Kristo awe Mwokozi wetu, ambaye baada ya kutukomboa kwa kufa na kufufuka kwake na kupaa juu sana kupita mbingu zote, akawapa wanadamu vipawa mbalimbali kusudi walijenge kanisa lake. Alitoa wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji, waalimu na maaskofu. Tunakusihi umpe Roho wako Mtakatifu mtumishi wako Askofu Daktari Daniel Henry Mono, ili awe tayari kuhubiri kila mara Injili ya amani. Apewe neema ya kutunza huduma yake kusudi aweze kuwa mjenzi mwema wa kanisa lako. Umsaidie asiache kutumia karama iliyo ndani yake, bali adumu katika kusoma na kutafakari neno lako, katika kuomba na kusali, na katika kuonya na kufundisha. Umsaidie ili kwa utukufu na aibu, kwa kusemwa vibaya na kunenwa vema, aendelee kuonekana kuwa mtumishi wako mwenye upendo usio na waa na wakili aliye mwaminifu ajuaye kuwapa watu posho kwa wakati wake. Umjalie ufikie mwisho mwema wa huduma hii, ili naye apate furaha ya uzima wa milele. Kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu, aishie na kumiliki pamoja nawe na Roho Mtakatifu, Mungu mmoja, daima milele na milele. Amen.
Sasa na kutangaza mbele ya umati wa mashahidi hawa kuwa kuanzia leo, siku ya Bwana ya 4 baada ya utatu, mwaka wa 2025, wewe mchungaji Daktari Daniel Henry Mono umekuwa askofu Katika kanisa la Mungu, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Naomba kile kiti chake kiletwe hapa. Naomba kile kiti kije hapa.
Daktari Daniel Henry Mono, umeitwa na Mungu kuiongoza dayosisi hii, nami kwa mamlaka niliyopewa na Mungu na kwa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, ninakusimika leo hii kuwa mkuu wa KKKT Dayosisi ya Mwanga katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Askofu Daktari Daniel Henry Mono, Yesu Kristo ameahidi kuwa pamoja nawe siku zote hata ukamilifu wa dahari. Amen.